Bwana Yesu asifiwe, wapenzi wa Mungu. Nawakaribisha katika kusoma neno. Lengo na mazumuni ni kujua neno na kujifunza na kujitayarisha kujua maandiko matakatifu ya Mungu. Leo tutaenda kwenye neno la Luka 5 aya yake ya kwanza mpaka ya 8 hapo au ya 7. Tuangalie ni kitu gani leo tunajifunza kutokana na hili andiko. Kama ilivyokuwa kawaida, nitachukua simu yangu ambayo naitumia kama Biblia, tusome pamoja. Tutafute Luka tutafute Luka 5 mstari wa aya yake ya kwanza mpaka na kuendelea atakapoishia. Anasema, tunaanza. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Nafikiri ni Galilaya. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katikati ya chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ili ali chomboni. Yaani aliwafundisha makutano akiwa yuko chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchoka usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao walikuwa katika chombo cha pili, waje wasaidiane. Wakaja wakavijaza vyombo vyao wawili viwili, hata vikataka kuzama. Hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona haya, alianguka magoti pa Yesu akasema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Kwa hiyo kwa kitendo kile Petro aliona kabisa yeye ni mwenye dhambi, astahili kuwa na Bwana Yesu. Umejifunza nini? Kwanza hapo kuna urafiki wa Petro ambaye hakutaka samaki apate peke yake, lakini aliwaita wenzake wa jirani ili wapate samaki wote. Pili, Petro alijiona kweli yeye ni mwenye dhambi, hana imani, kwa sababu walikesha usiku kucha wasipate kitu, lakini kwa neno la Bwana walipata. Na Petro